Ni vizuri tukajua tunachofanya na tukafanya tunachojua. Leo ningependa kuzungumzia tatizo la kushindwa kudhibiti hisia. Madhara yanayotokana na kushindwa kudhibiti hisia hufanya familia hupoteza mwelekeo, humfanya mtu ashindwe kuelewa wapi anapoelekea. Kwa mfano, nazungumzia sana katika bahari ambayo mimi napita kutokana na yale ninayoyasikia na ninayoyaona kwa baadhi ya watu, lakini kubwa zaidi ni kuto kudhibiti hisia ya muhusika. Kwa mfano, hata upande wa kazi anaweza kaja mtu kuomba ajira, lakini ukamtazama ukavutikwa naye, ukashindwa kuangalia uwezo wake kutokana na kazi anayoiomba. Unaweza ukashindwa kudhibiti hisia zako, ukaanza mahusiano naye na hatimaye ukaleta madhara kwenye kazi, lakini vile vile unaweza ukaleta madhara kwenye afya yako. Hili haya yanatokana na kushindwa kudhibiti hisia. Mwili wako ukiwa hauna uwezo wa kudhibiti hisia zako, utakuwa ni mvivu au utakuwa unashindwa kutafakari kwa kina na kuona ni njia bora ya kuchukua wakati husika, sehemu husika. Unapoweza kudhibiti hisia, maana yake unaweza ukapunguza hata maambukizi, kwa sababu unaweza ukajua afya yake, unaweza ukajua namna gani ya kushiriki naye ili wewe usipati madhara na yeye asiendelee kuwa na madhara ya aina ya pili, kwa sababu umedhibiti hisia zako. Ukidhibiti hisia zako utakuwa mtulivu, utachukua hatua stahiki za kile unachokifanya, hatua stahiki kwa kile unachokifanya kwenye safari yako ya maisha. Ukishindwa kudhibiti hisia zako, utashindwa kuchukua hatua stahiki kutokana na unachotaka kufanya katika safari yako ya maisha. Ni vizuri zaidi tukajenga tabia ya kudhibiti hisia zetu ili tuone ni kitu gani tunatakiwa kufanya na kwa umakini wa kiwango gani katika safari ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana, ni jambo zuri sana. Nimeona leo nimepata fursa ya kuongea haya machache, ni vyema nikaligusia hili ili wanaonifuatilia waweze kuona umuhimu wa kudhibiti hisia zao kutokana na changamoto zinazowakuta katika safari ya maisha yao. Kuna mtu desturi yake, tabia yake ni kupenda kukagua afya yake kila kunapokucha. Na sio kukagua tu afya yake, kukagua kila anachotaka kukifanya akifanye kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu anajua anachotaka kufanya ili afanye anachojua kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini ukienda kinyume, tafsiri yake hutoweza kugundua faida na unaweza ukapata hasara zaidi, kama nilivyoeleza mwanzo wa mazungumzo yangu ya leo. Nukta yangu ni moja tu, ni namna gani unaposhindwa kudhibiti hisia unaingia katika hatarishi maisha yako, kuhatarisha maisha yako na hatimaye kuwa katika sehemu ambayo ni ya mashaka zaidi na itakupelekea kupoteza gharama nyingi zaidi. Lakini vile vile unaweza ukashindwa kulipokea linalokukuta kwa sababu moyo wako hauwezi kubeba hilo, na hatimaye ukaingia katika matatizo mengi katika safari yako ya maisha. Kuna visa viwili ambavyo vinaweza vikasaidia kukuelekeza au kukupa uwazi wa kile ninachokiongea. Nina rafiki yangu mmoja aliwahi kunihadisia namna gani alipoona changamoto za mwenzake na akashindwa kumwelewa, akaona ni vyema akamweleze mwenzake ambao ni wa kike. Akamweleza tabia za mumewe. Mumewe anakuja mlevi, anamfanyia vituko, fujo, masikilizano na maelewano ndani ya nyumba yakawa hayapo. Alivyomshauri mwenzake, mwenzake akamwambia usiwe na wasiwasi, kuna dawa, kuna mtaalamu mzuri sana, hebu twende kwa mtaalamu huyu tukajaribu kuzungumza naye tuone anakusaidiaje. Kumbe mtaalamu yule adabu zake sio rafiki.